Kaiga. Kaiga, Kaiga.
Vipi?
Njoo mara moja nje.
Matatizo?
Wewe njoo mara moja bwana.
Kosa la nani? Mimi au wewe? Nilikupenda kwa moyo wangu wote, nikakuamini kuliko hata nafsi yangu, lakini mwisho umeniacha na machozi. Leo najiuliza nilikosea wapi? Uliniahidi utaniacha peke yangu, ukasema mimi ndio furaha yako. Leo upo mikono.
Halo. Yaani hapa nimefika nyumbani kwa mama, mama naye hayupo. Yaani hapa nimefika nimekaa tu nje. Kwani unarudi lini?
Okay, njoo nyumbani.
Eh, nyumbani tena?
Ya, njoo nyumbani.
Nyumbani. Sasa umesema nyumbani haupo. Nije tena kiaje?
Nimekwambia wewe njoo nyumbani.
Eh, eh. Jamani. Mbona watu wananizungusha hivyo? Mara sipo nyumbani nimesafiri, mara tena njoo nyumbani.
Kenny T. Kuna maumivu mengine hayasemeki, unabaki kimya tu. Nilikupenda kuliko nilivyojipenda, nikakupa moyo wangu bila hata kuogopa, lakini mwisho wake umeniacha na machozi. Leo mapenzi kwangu yamekuwa mateso, usiku silali nawaza tulivyokuwa. Picha zako bado zipo ndani ya simu yangu, kila nikizifuta moyo unaumia zaidi, maana niliamini ungekuwa wangu milele. Kumbe ahadi ni maneno tu, kumbe upendo sio wa wote. Mimi nilitoa moyo wa kweli, wewe ukaleta majeraha. Nimechoka kulia kila siku, maumivu yale yale. Oh. Ulikuwa ukisema tutadumu, nikamwekea roho yangu mikononi mwako. Sasa kimya chako ni kisu, kila siku kinaniuma taratibu.
We Ken. Ken. We Ken. Ina maana unisikii muda wote nagonga mlango?
Kwani mlango usipo wazi, mlango umefungwa huu?
Hivyo Ken, mimi unanichukuliaje? Eh? Mimi wewe ndio kunipeleka na kunirudisha, si ndio? Kwa sasa umeniambia umesafiri. Aya, na hapo umefikaje?
Wewe ushafika nyumbani. Ingia ndani kapumzike, mimi siko sawa.
Kwa hiyo kama uko sawa mimi nitakuwa sawa, si ndio? Au wewe mimi unanionaje kwa mfano? Eh? Unaona mimi kama mtoto, si ndio? Unanichezesha. Naenda na kurudi.
Nimekwambia siko sawa. Nenda ndani kapumzike.
Kuna maumivu mengine hayasemeki, unabaki kimya tu.
Nilikupenda kuliko nilivyojipenda, nikakupa moyo wangu bila hata kuogopa, lakini mwisho wake umeniacha na machozi. Leo mapenzi kwangu yamekuwa mateso, usiku silali nawaza tulivyokuwa, picha zako bado zipo ndani ya simu yangu, kila nikizifuta moyo unaumia zaidi.
Kwani kwani kwani,
Mm.
samahani, kuna kitu naomba nikuulize.
Usiku.
Hivi nilivyoondoka pale asubuhi ile alfajiri, huku nyuma na wewe ulitoka?
Mm. Hapana. Kwa nini?
Sina maana mbaya, ila nilitaka tu kujua.
Sasa mume wangu huwa nikitoka huwa nakuaga. Eh? Nakwambia kabisa natoka. Wewe umeondoka, umeniacha mimi hapa, umerudi umenikuta. Nimetoka saa ngapi? Hmm? Au niamini siku hizi? Nikitoka huwa nakuaga. Hmm? Umeondoka asubuhi, umerudi umenikuta. Ni kama ningetoka si ningekwambia?
Mimi kama mume wako sio mbaya kujua chochote kile kinachoendelea kukuhusu, na sina maana mbaya pia. Nisamehe kama nitakuwa nimekusumbua.
Basi tulale.
Sasa endelea kupumzika.
Ina maana amejua chochote kweli? Hapana, itakuwa amehisi tu. Au aliniona? Hapana, ni wasiwasi wake tu mwenyewe, ila inabidi niwe makini. Asante.
Ulikuwa ukisema tutadumu,
Mume wangu,
nikamwekea roho.
wiki 2 sikuwepo nyumbani, lakini huna hata muda na mimi, sikuelewi. Yaani umeninunia, upo kimya mpaka nashindwa kuelewa ni ndoa ya namna gani. Mtu upo kimya, uongei na mimi, na kama kuna changamoto za kazini hizo ni kawaida tu. Hasa mi nashindwa kuelewa, umenikalia kimya, mi nakosa amani kabisa. Na kama kuna changamoto yoyote, kuna shida, niambie mkeo, mimi niko hapa nakusikiliza, kuliko kunikalia kimya hivyo muda wote. Niambie basi mume wangu, shida ni nini? Mi nashindwa kuelewa kabisa. Yaani huna amani, huna furaha. Yaani mke wako nimekuja, baadaye hata uenjoy ufurahi, lakini hauna hiyo time kabisa. Uko busy tu na mambo yako. Mi sielewi. Kama kuna tatizo please, naomba uniambie shida ni nini?
Usijali, mimi kutokuwa sawa usikufanye wewe ukose amani. Unaweza ukapumzika tu.
Nawezaje mimi kuwa sawa na wewe upo kwenye hali kama hiyo? Mi nakosa amani kwa sababu mimi toka nije hapa nisikuelewi kabisa. Aya, mi nawezaje kulala? Wewe upo kama hivyo, umekaa kimya, yaani ni mtu mwenye huzuni, eh? Kama kuna tatizo lolote mume wangu, nimeshakwambia niambie. Mi mke wako niko hapa. Wewe unafikiri mi nawaza vipi? Au nawaza kimetokea nini toka mi niondoke? Maana toka nimerudi tu, yaani nimebadilika kabisa. Sasa mimi najiuliza nifanye nini? Na jaribu kuongea na wewe muda mrefu, upo kimya. Yaani sielewi kabisa. Yaani mimi mpaka nakosa amani. Kama kuna tatizo limetokea kipindi sipo, niambie nijue ni jinsi gani tunaitatua hilo tatizo kuliko kunikalia hivyo kimya. Kama kuna kosa nimekukosea, basi nisamee mume wangu. Kama kuna kitu nimefanya, niambie.
Kama kuna kitu nimekosea niambie. Mimi sina amani.
Nisikilize, hamna ulichonikosea. Naomba upumzike.
Lakini mume wangu.
Oh. Mm. Ulikuwa ukisema tutadumu, nikamwekea roho yangu mikononi mwako.
Nimesema pumzika.
Sasa kimya chako ni kisu, kila siku kinaniuma taratibu. Naitafuta. Oh, yeah. Mapenzi yanauma, kosa la nani? Mimi au wewe? Nilikupenda kwa moyo wangu wote, nikakuamini kuliko hata nafsi yangu.
Halo Queen.
Eh, halo. Unanipigia simu usiku.
Naomba unisikilize samahani.
Eh? Unajua mimi ni mke wa mtu.
Naomba unisikilize. Queen, mwenzio nimeshindwa kulala bila kukupigia. Nimejaribu kulala lakini nimekosa usingizi kwa sababu sijasikia sauti yako.
Sasa hivi usiku kama mimi ni mke wa mtu, acha ujinga bwana.
Najua na nashukuru Mungu umepokea simu yangu.
Nakuwepo.
Hivi unaweza ukaniambia unaongea na nani? Mbona umekaa kimya? Sinakuuliza.
Naomba uende ukalale. Nishakwambia mimi leo sipo sawa. Kwa naomba uende ukalale.
Kama kuna shida, si uniambie kuliko kukaa sebuleni usiku huu. Mimi mpaka nimeshindwa hata kulala. Kama kuna shida yoyote niambie nijue, maana sikuelewi kabisa.
Ulikuwa ukisema tutadumu, nikamwekea roho yangu mikononi mwako. Sasa kimya chako ni kisu, kila siku kinaniuma taratibu. Naitafuta tabasamu
Wewe unapenda kunisumbua eh? Si nilikwambia usinipigie simu usiku wewe? Na kibaya zaidi ushajua kama mimi ni mke wa mtu na bado unaendelea kunisumbua na nipigia simu usiku. Una maana gani? Unataka niachike, si ndio? Nilikupa kabisa namba, piga humu na usipige mpaka mimi nikutafute. Kwa nini unanisumbua eh?
Sawa, nimejua kama una mwanaume, hata mimi pia umejua kama na mwanamke, lakini mimi yule mwanamke niliye naye sina hisia naye hata kidogo. Yaani naishi na mwanamke kama naishi na mwanaume mwenzangu tu. Nimejikuta nikikaa bila kuongea na wewe siriziki. Kwa ndo maana najikuta kwamba muda wote nakupigia wewe simu.
Sikia wewe, usinipigie simu mpaka mimi nikupigie, si unaelewa? Sio kwa sababu nipo na wewe ukahisi kwamba mimi simpendi mume wangu au siipendi ndoa yangu. Naipenda sana na nampenda mume wangu sana, si unanielewa? Usinipigie simu mpaka mimi nikupigie. Nadhani tumeelewana. Mimi kuwa na wewe sio kama simpendi mume wangu au siipendi ndoa yangu. Nampenda sana na ndoa yangu naipenda sana, si umenielewa?
Lakini unajua kama mimi pia nakupenda sana. Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kaa ukijua kwamba mimi kila kitu changu kwa muda huu nimekupa wewe. Nipo tayari kuachika kwenye ndoa yangu. Kwa sasa nakuhitaji sana kuliko hivyo unavyofikiria.
Nataka uwe mwelewa, si unaelewa? Yaani ukiwa unanielewa mimi tutaishi vizuri sana. Mi sipendi watu ambao sio waelewa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Unatakiwa ujue kwamba mimi nakupenda na sio kukupenda tu, kwa muda huu nakuhitaji kuliko hata huyo mwanamke ambaye mimi naishi naye. Kwa sasa nakuhitaji sana kuliko hivyo unavyofikiria. Queen, nakupenda sana.
naitafuta tabasamu lako, lakini macho yako hayaniangali. Mimi bado niko hapa kwako, wewe tayari umeondoka ndani. Nilijaribu kuwa mvumilivu nika
Wapi wapi wapi? Kulia kushoto? Ha? Hapa. Hapa? Sasa hapa vipi, mbona hamna watu? Sasa huko vipi?
Eh, walikuwepo hapa sasa hivi tu mwanangu, hapa sasa hivi hawapo. Kwa mke wako jini ya?
Eh?
Mwanangu mimi na wasiwasi na mke wako mwanangu, sasa hivi dakika 2 tu mwanangu nakufuata kule kijiweni mwanangu, tunarudia hapa hivyo. Ah, sio bure. Demu wako mchawi, kwa naye makini, demu wako mchawi sio bure, kwa sababu dakika hizi hizi mwanangu mtu hayupo hapa.
Kwa mwanangu Mabute, msikia mwanangu. Mimi sipendi utoto ujue.
Hizi misho unazoniletea mimi nimekuelekeza toka kule. Mimi leo na pikipiki ya watu ujue. Pikipiki yangu nishachomesha mpaka dakika hii. Nimekuambia kabisa na pikipiki ya watu, niko busy nafanya kazi. Umenitoa kule mkuku mkuku unanileta hapa, uniletea mambo kama haya, mimi sikuelewi ujue mwanangu. Hizi misho mimi sifagilii ujue.
Nisikilize Zompa, mimi sio sina akili timamu babu. Mimi nimechoka vile vile natoka zangu jobu. Mimi natoka zangu jobu, natoka zangu hivi napita hapa nyingi zangu mtaani. Nimewakuta hapa na yule mchizi kavaa kepu nyekundu, nguo nyeusi kakaa zangu hapa, umetulia zao hapa, si unajua?
Ah, sasa umakuta hapa anaonyeshwa kwa wapi?
Sasa nilikuwa hapa mimi sioni. Hapa nikaa hapa sasa hivi mbona nyayo zao angalia. Mbona nyayo zile? Mbona nyayo zile? Kaangalia vizuri pale ya mke wako kama kweli unaijua vizuri mke wako, unaiona.
Mabuti. Kwa mtoto wa kiume mwanangu, hizi misho unazoniletea mwanangu mimi sifagilii ujue. Mwisho wa siku mwanangu utaka kuniona mimi jao ujue. Kwa sababu mimi nachoma mafuta ujue, unanitoa kijiweni nimetulia. Hapa kwenye nishauza gepu unanitoa kule unanileta hapa na kuja kuniletea chengesha kama hizi hapa, mimi sifagilii mwanangu unajua. Mimi nishakuelekeza utoto utoto mimi sipendi yani mwanangu.
Babu sio utoto mwanangu. Hivi mwanangu mimi nikongope wewe mwanangu. Hivi mara ya pili je, sikiza mwanangu. Nataka kae na kitu nisikie mimi. Domo wako itakuwa jini au mchawi.
Nyingine.
Kwa sababu mara ya pili mimi nawakuta watu hapa na yayuka inakuwa kwa vipi babu?
Shako, sikia usikie kwenye chuma kwanza. Shuka.
Sasa ni
Shuka, shuka. Shuka kwanza.
Sasa mwanangu mimi niendelee tena mtaani.
Shuka, shuka kwanza. Shuka nigeuze chuma. Shuka nigeuze chuma basi. Tapigo gani hizi ni kuelekeza mwanangu.
mwanangu? Mwanangu wewe Watu washuke.
Mabuti mimi sifugo smile mwanangu. Siku nyingine ukiletea hizi mwanangu tutakuwa kuelewana.
Anaondoka. Wewe! Wewe! Yule. Ah. Yule mwanangu kweli mwanangu ana dogo mshikaji wangu yani. Mimi sasa hivi hata nikimwona shemeji sasa hivi anataka nyola si kukwambia kwa sababu ishakuwa nongwa hii. Wewe mtu dakika 2 hapa nimemwona sasa hivi hayupo. Yule demu naye mchawi yule sasa hivi ah.
Maumivu mengine hayasemeki, unabaki kimya tu. Nilikupenda kuliko nilivyojipenda, nikakupa moyo wangu bila.
Mbona kama ulivyomwona yule jamaa umepoteza muda, alafu sikuelewi.
Yule jamaa na wasiwasi naye asije akaenda kumwambia mume wangu.
Kwani yule jamaa unamjua?
Hapana, namuonaga tu na mume wangu na juzi kaniona. Sina uhakika hata kama alienda kumwambia.
Sasa mimi nishakwambia ukiwa na mimi sitaki kuongea habari za watu wengine.
Tayari kukupigania, kuvumilia yote kwa ajili ya penzi letu, lakini wewe uliona haitoshi, ukaenda kumpenda mwingine mbele yangu. Kama mapenzi ni Indonesia mpopa kusti, basi moyo wangu umechoka, maana kila ninayempenda mwisho wake ananiacha na huzuni. Nimechoka kulia,